Hello, inakuwaje mtazamaji wa Manyuz TV? Bwana, nikukaribishe tena katika chaneli yako inayokupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Bwana, kwa siku ya leo tunaangalia ufunguzi wa kombe la dunia lililochezwa katika nchi ya Qatar. Katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa michuano hiyo kati ya Qatar na Ecuador, Ecuador iliweza kushinda magoli 2 dhidi ya Qatar, na ni kwa mara ya kwanza nchi ambayo ni mwenyeji wa michuano ya kombe la dunia kufungwa nyumbani kwake katika mchezo wa kwanza, na vile vile ni kwa mara ya kwanza nchi ambayo inacheza na mwenyeji wa kombe la dunia kumfunga nyumbani kwake katika mchezo wa kwanza. E bana, ni historia imeandikwa kwa timu ya taifa ya Ecuador tangu kuanzishwa kwa michuano ya kombe la dunia miaka kadhaa iliyopita. Kuelekea katika michuano hii ya kombe la dunia ambayo imeanza leo Novemba 20, makundi yalitajwa, ambapo katika timu ambazo zilipangwa katika kundi A ni timu ya taifa ya Qatar, timu ya taifa ya Ecuador, timu ya taifa ya Senegal na timu ya taifa ya Netherland. Katika siku ya kesho michezo kadhaa itachezwa ya kombe la dunia na kuonyeshwa katika televisions mbalimbali za nchini kwetu Tanzania, ikiwemo television ya taifa ya TBC ambayo imesema itaonyesha michezo hii free. Mtazamaji wa Manyuz TV, nilikupa info nzima ya mchezo wa leo uliochezwa katika ufunguzi wa kombe la dunia kati ya Qatar na Ecuador, ambapo wenyeji wa michuano hii Qatar wameweza kufungwa magoli 2-0. E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe ili usipitwe na stories kama hizi kila wakati. Nikuage kwa sasa, chao.